Watoto naomba mpishe. Asante sana wakina mama wa kata ya Mbuyuni kwa kuonyesha upendo wa dhati. Ninaona mambo sio mambo, sio mambo. Huyo ndo pendwa kuliko wote Tanzania. Huyo ndo mbunge ameweka ubunge wake pembeni kwa ajili ya kufanana na sisi. It's not a simple job. Wakina mama, asanteni sana. Haki ya nani? Bubujika na machozi baada ya kuona mmempokea vyema. Makofi nataka nione mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa mbunge wetu. Makofi na mama yetu. Ameamua kupiga magoti na kusema asante wana Mbuyuni, sina cha kuwalipa, sina cha kuwalipa. Anatoa machozi mbunge, analia, anasema mmeniheshimisha jamani, mmenipenda jamani. Ninaomba, anatoa machozi, anasema asanteni sana wana Mbuyuni, asanteni sana kina mama wa Mbuyuni, asante sana wana mama. Anasema asanteni sana wana kata ya Mbuyuni, mmeniheshimisha, mnanipenda, mnanijali kwa kweli, kwa kweli. Asante sana jamani, mbunge wetu, mbunge
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kukukaribisha katika kata yetu ya Mbuyuni na hasa katika shughuli yetu hii ya kongamano ambalo tumeliandaa sisi vikundi mchanganyiko vya wajasiriamali vilivyoko ndani ya kata yetu. Tunasema pole sana na safari na karibu sana, jisikie huko nyumbani. Hali ya vikundi na shughuli zao. Mheshimiwa mgeni rasmi na mbunge wa jimbo la Songwe, shughuli ya kongamano tunapenda kukujulisha kuwa katika kata yetu ya Mbuyuni kuna vikundi mbalimbali vya ujasiriamali vipatavyo 48. Kati ya hivyo vikundi 32 vimesajiliwa na vikundi 16 bado havijasajiliwa. Vikundi hivi vyote vinajishughulisha na shughuli mbalimbali kama vile kilimo, biashara, ufugaji na ufundi. Baadhi yake vimefaidika na mpango wa serikali ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupata mikopo ya 10% inayotolewa kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo kupitia mpango huo vikundi vilifanikiwa kupata mkopo wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 200,850,000. Vikundi vilivyofaidika na mkopo huo ni vikundi 21 mpaka sasa, na fedha iliyorudishwa ni shilingi za Kitanzania 110,824,000, na bado vikundi hivyo vinaendelea kufanya marejesho kadiri ya taratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi hivyo vilianza kujishughulisha tangu mwaka 2020 2023. Wewe kama mheshimiwa mbunge wetu na kiungo chetu kipekee, Tunakushukuru kwa kusimamia na kuhakikisha fedha hizo zinatengwa na halmashauri ya wilaya na kugawiwa kwa walengwa kama sheria inavyotaka. Tunasema asante sana.
Toka nimekuwa mbunge mwaka 2010 sijawahi kupokelewa namna hii. Imeshawahi kutokea kata ya Mbangala Maleza, ni kweli imeshawahi kutokea na Mkwajuni na Udinde, mlinitandikia vitenge hivi, lakini ubora naoona wale Mbuyuni ni ule umbali mita 300 kutoka kule vitenge vinatandikwa, haijapata kutokea. Tito hongera sana, Margaret Mashale hongera sana. Kwa kweli nilikubali mwaliko huu na sikutegemea kama mambo yatakuwa hivi kama nilivyoyaona leo. Mimi nikajua tutakuwa kwenye darasa la shule ya msingi hivi, tuvikundi vikundi kidogo tu hivi, tutakula, tutagawana gawana vinani pale. Sasa ile naone leo ya maajabu. Nakuja mimi kweli kunifanyia vile. Vumbi lilikuwa ya kwenu, jua lilikuwa la kwenu, jasho lilikuwa la kwenu. Mimi ni nani mwe wazee mwe? Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana sana. Nawashukuru sana, sina cha kusema kwa sababu kama nikulia nimelia. Mmenikumbusha mambo mengi nyewe wana Mbuyuni. Mtu mzima kulia sio jambo la kawaida. Unakulia kwa kutoa machozi kidogo kidogo, lakini leo nimelia kwa sauti kama nalia msiba. Kwa mara ya mwisho nimelia hivi alipokamatwa na mamba mama yangu Udinde. Tena nililia kwa dakika 2 tu, lakini hapa nimelia sana kwa sababu nilikuwa naleka memory mambo yangu kichwani. Mimi ni nani hata watu walikusanyikia hapa? Mimi si Yesu, mimi ni binadamu. Kweli ni kama ndo naanza leo Mbuyuni kweli. Nimewaza mambo mengi Mheshimiwa Diwani. Yaani ni kama leo ndo nimeanza ubunge, alafu mnanipokea kwa huu upendo. Ni upendo wa hali ya ajabu sana. Asanteni sana sana sana. Lakini machozi yangu hayawezi kwenda bure. Kweli. Machozi yangu hayawezi kumwagika bure. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nawashukuru sana kwa mapokezi. Kwanza vijana wa bodaboda kaja na gari, mimi nikasema wataogopa hata vumbi la gari, wapi. Nimefurahi sana, furahi kazidi. Basi bwana. Lakini wazee wa mila sio niseme nini? Mwenyekiti, ukaanza kuzungumza hapo, unajua umenimaliza uliposema tunakupenda sana. Mzee. Baba kama wewe babu, unaniambia mimi tunakupenda sana. Yaani ndio maana na mimi nawapenda sana. Na mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nitaendelea kuilinda kata hii. Na ahidi bado kuendelea kuwatumikia Wanasongwe kwa nguvu zangu zote. Inawezekana kabisa sala zenu Waudinde wanaongea haya haya, Waguo wanasema wananipenda, Wasaza wanasema tunakupenda, Wamkwajuni wananipenda, Wamwambani wananipenda, Waiseche wananipenda, Wambara wananipenda, Wachang'ombe wananipenda, Wakanga, Wagalula, Wailembo, Wakambarage, Wamagambo, Wanaaliongo, Wanamile kote kule, Waifwenkenya, Wailea, Wasome, Warukwa, wote Wapatamela, nenda kule Iovyo na Mkukwe Manda, wanasema Totoe tunakupenda. Kama Mungu anasikiliza maombi ya wanadamu, anaendelea kunipa uhai, endeleeni kutupenda na mimi naendelea kuwapenda, kuwajazia kila ambacho nilikisema. Ni ngumu kumjazia kila mtu hela mfukoni, hakuna mbunge wa namna hiyo duniani.
Lakini hawaendi kumpa hela mtu mmoja mmoja kwamba senduka juali. Hapana. Mbunge mzuri ni yule anayeleta maendeleo ya barabara, maendeleo ya maji, maendeleo ya afya, elimu, umeme, mawasiliano na mahusiano mengine ya kawaida. Cheo mlichonipa hiki ni kikubwa sana, lakini mimi nimekiweka ni cha kawaida. Sikutaka kuishi maisha ya bunge. Mimi napendaga sana kuishi maisha ya kawaida. Ukiishi maisha ya ubunge yale ambayo wanaishi wabunge vile, ipo siku ubunge utaishi, utapata tabu, utakufa hapo hapo. Wangapi wanakufaga baada ya kumaliza ubunge? Mimi sitaki nipate hiyo shida. Nataka siku mnikinyima ubunge, nikija Mbuyuni nile na nyie pamoja, tusalimiane na watu kilabuni, tusali, tucheke, tutembee kwenye vumbi kama kawaida. Ndivyo maisha niliyojichagulia mimi mtoto wenu. Asanteni sana kwa kuniweka hivyo, na asante Mungu kwa kuniumba nilivyo. Wazee wa mila, asanteni sana. Na kwa hasira nilionayo, mlioyaomba hapa yote mwapata mwe. Tito ameniambia ameanzisha mradi wa sekondari Mbuyuni Sekondari. Hongereni kwa ule mradi, lakini kama mbunge niko nyuma yenu. Mwaka jana nimewasaidia milioni 3, mmepata mjapata? Mmepata eh? Kwa hiyo Mulugo ahadi mmepata, huwa zinatekelezeka. Lakini kwa zawadi hiyo naomba leo kwa umoja huu, kwa sababu waliokuja hapa sio vikundi tu, naomba niwaongezee badala ya milioni 3 tena nilizowapa leo nawapa milioni 5. Hizo ni kwa ajili ya kuongezea mmalize madarasa. Sawa jamani eh? Milioni ngapi? Kwa malize madarasa ili mambo yaende. Lakini kuhusu vikundi, niseme nisiseme? Leo hela iliyotoka kwenye bahasha na wadau walikotuchangia na nini na nini na hela ya rushwa umo umo, tumepata jumla cash 1,549,000. Mheshimiwa mbunge viti maalum Mheshimiwa Neema Mwandabila, Margaret Mashara amefanya kazi kubwa sana mama yule. Njoo mama. Ndio maana ya huyu mlimchagua kuwa diwani, awakilishe wanawake. Akasema wanawake vile vile leo uko na kongamano. Milioni 5 unapata milioni ngapi? Milioni 6 laki, milioni 6 laki 7 na ngapi? Imebaki 200,000 kufikia milioni 7. Na funya nijo. Kwa hiyo natangaza upya, mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe, wana Mbuyuni mnanichagua kwenye kura nyingi, hamjawahi kunitupa chini ya viongozi wenu wa chama. Na kwa upendo nilionao kwa mheshimiwa diwani huyu na mheshimiwa diwani huyu, leo nimekuja Mbuyuni kuwasaidia kuwachangia vikundi 28 vya wajasiriamali. Serikali imewasaidia milioni 208. Mimi peke yangu, sio fedha za mfuko wa jimbo, fedha kutoka kwenye mfuko wangu wa nyumbani kwangu na familia yangu. Kwa moyo mlionionyesha leo kunitandikia vitenge nikaa na kanyaga kabisa mwe, na waahidi mwezi wa kwanza nitawatafutia 5,250,000. Mbuyuni oye!